Alright, so straight up kutoka hapa Bongo tumepata nafasi ya kuzungumza na Whozu ambaye amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV baada ya chenga nyingi sana. Huyu bwana leo tumempata. And recently ameachia kazi yake mpya ambayo I could say ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana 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 binafsi kwa mwaka huu. Hii ndo ngoma yangu kali kutoka kwa Whozu binafsi. Ngoma yake ya A Wapi umo ndani, bwana we, kali sana, lakini amemshirikisha pia Baddest. Lakini kolabo yao of course, japo imekuwa ni moja kati ya ni bonge moja la kolabo naweza nikasema, ila sasa wengi wanadai kwamba flow zao vile wanavyoimba na nini ziko sawa, yani wanaendana. You can't sense the difference ukiwa unasikiliza. Kama hutazami, ukiwa unaisikiliza tu unaweza pengine pia saa nyingine ukachanganya Whozu ni nani, Baddest ni nani. Ila pia wanadai kwamba hii ngoma ya A Wapi kidogo imefanana na ngoma ya Baddest ya Hujamzidi Baby ambayo aliiachia mapema mwaka huu. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanazungumzwa kitaani. Kama ilivyo kawaida yetu, lazima tupige story na muhusika ambaye ni Whozu tunaye leo kwenye Refresh akizungumza ya kwake kuhusiana na shutuma hizi.
Baddest nimeanza kumfahamu kwenye nyimbo yake ile ya Nikagongee Nyage. Nikaja tena nikamfahamu kwenye Sijamzidi Bebi Wangu. Baada ya hapo tukawa tunakutana sana studio. Tunakutana studio, tukaja tukawa washikaji. Unajua yule ni producer, eh? Kwa hiyo alikuwa ananitumia beat. Nikaa nachagua baadhi ya beats. Kuna ngoma nyingine ambazo nimefanya naye lakini yeye ameproduce kama producer. Ni kitu kizuri kumuona mtu ana muziki fulani ambao unafanana na wako. Inakupa hamasa wewe ili uweze kuchanganua akili na kuongeza ubunifu kwenye kazi yako ili kuwe kuna ushindani kidogo. Lakini mimi Mwenyezi Mungu amenijalia, sitegemei kitu kimoja. Yaani sitegemei kwamba mimi ndo nitakuwa naimba muziki ule, yani kila siku nitakuwa naimba tu hivyo kila siku. Sidhani kama ni sahihi. Kwa sababu hata mashabiki zangu nao mwisho wa siku watanichoka na wataona da bana hii test tumeshaichoka. So huwa sometimes napenda kubadilika kuimba hivi, ndio maana naweza kushangaa nimeimba Mia Mo, muziki kama wa Mia Mo, nimekuja nimeimba Tan Mio, nimekuja nimeimba Singeli, nimekuja nimeimba. So najaribu kwenye biashara yangu najaribu kubadilika badilika, wateja wangu wasinizoee, yani wasiizoee bidhaa yangu kwamba hii ni ya kila siku tumeichoka. Sijui umenielewa? Kwa mpaka nimeamua kufanya naye collab, kwangu mimi niliridhia kwa moyo mmoja kwa sababu yeye ndo aliyenipigia simu na kuona kuna umuhimu wa Whozu kuwepo kwenye hii ngoma. Na nikafanya naye, tukafanya duet. So yeye alianza ku appreciation, yani appreciation ya kwanza ilianza kwake yeye na akanicheki. Kwa na mimi nikaamua kukubali, na mimi nikaona it's a good thing, so let's do this together. Kwa tukafanya kitu kikawa kizuri, ingawa tulichanganua changanua, yani nyimbo tuliifumua fumua, haikuwa vile. Yani ile nyimbo ina demo kama tatu. Ile ni demo kama ya 4. Moja kutoka yeye. Nilikuwa naingiza mstari huu naona sio mkali. Yeye mwenyewe nikamwambia toa vitu hivi, yeye mwenyewe akaniambia weka vitu hivi. Kwa hiyo tukabadilisha badilisha mpaka tukapata kitu kizuri. Na tunashukuru Mungu watu wameipokea vizuri, watu wameipenda, watu wamesifia. So ndo muziki unavyokuwa hivyo. So sifikiri kama yani then itakuwa ndo hivyo sasa unaimba hivyo kila siku, no, watu nao watachoka. Kikubwa yeye ana muziki wake, ana testi yake, ni kitu kizuri, watu waendelee kumsupport. Na mimi pia nina testi yangu, na Mwenyezi Mungu ndo mgawa riziki, so kila mtu apambane kwa nafasi yake.
Lakini bwana Whozu, ukiachana sasa na masuala ya muziki, unajua mara ya kwanza ulijizolea umaarufu mkubwa sana kupitia zile comedy acts zako ambazo ulikuwa ukizifanya, tunakuona kwenye mitandao ya kijamii na nini hivyo, unatokea kwenye video tofauti tofauti, especially za weusi, na wengi walikuwa wanakutazamia huko as a comedian. Probably we expected labda ungeichukulia your career serious and labda ukaanza kufanya ma stand up comedy yako, films zako za comedy and stuff like that. But umeenda kwenye muziki, umeamua kuchagua kufanya muziki and strictly muziki. Haukuwahi kufikiria labda probably ungefanya both, yani muziki pamoja na comedy, since una vipaji vyote hivi viwili na tusingependa kuona ukipoteza kipaji kimoja na kingine kikawa ndo kinafanya kazi?
Maisha yangu ya comedy ni maisha yangu ambayo ningeweza kuyafanya, nilitamani kuyafanya nje ya brand yangu, lakini huwa inatokea tu. Ndio maana hata kwenye Instagram, kwenye videos zile zinatokea yani automatically bro.
Yaani mimi si plan kwamba naenda kukuchekesha au si plan kuongea na wewe labda utacheka. Inatokea yake tu watu wanacheka na mimi ni mtu ambaye huwa sipendi sana stress au sipendi kuona una mood ambayo yani labda mtu uko off mood. Yani mimi mtu fulani ambaye niko fun, wanasemaga charming, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kipo, yani naishi ndani yake. Lakini kitu cha kwanza kwenye maisha yangu mimi ni muziki. Kazi yangu ya kwanza ni muziki. Huo muziki ndio umenipa biashara pia ya nguo. Umenielewa sijui. Kwa hiyo comedy mimi naishi tu ndani, comedy ipo kwenye maisha yangu ya kila siku. Ambao wanaishi na mimi kila siku, ambao tunaishi nao tunakutana, ndio wanaweza wakanielewa. Yeah, yani mimi ni mtu fulani ambaye Mwenyezi Mungu amenipa vipaji vingi sana. Yaani mimi amenipa, naweza nikawa leo naweza nikakuchekesha, naweza nikakuboa, ni kipaji pia. Huwezi jua. Ni shughuli, naweza nikakaa na wewe nikawa rapa, nikafanya nini, yani ni entertainer. But mziki kama mziki ndo namba moja.
Alright, so Whozu, tumefurahi kwanza leo kuwa na wewe kwenye Refresh kiukweli. Na naweza nikasema hii ni nafasi ya kipekee kabisa ya wewe kujibu maswali yetu sisi, especially yale ya udaku yanayoendelea mitandaoni, you know what I mean? Okay, so months back kuna bonge moja la tukio ambalo lilitokea kati yako wewe pamoja na ex wa mpenzi wako Tunda ambaye ni Young Dee. Katika birthday ile ya Tunda ilisemekana mengi sana, na kikubwa zaidi ni kwamba Young Dee pamoja na Tunda, we bwana, uliwafumania, eh? Na tunavyofahamu wao walikuwa ni wapenzi, and kwa hasira ukaamua kuchukua simu ya macho matatu ya kwake Young Dee na kupasua pasua kwa ajili ya ile hasira ambayo ulikuwa nayo. Na tulizungumza na Young Dee kupitia Refresh ya Wasafi TV and akatueleza kwa upande wake story yake kwamba ilikuwa vipi ulivyoingia na kupasua na nini, akawa haelewi and stuff like that. Ila Tunda later on kupitia Instagram page yake alikuja kuweka wazi kwamba oh, ile ilikuwa ni kiki, Young Dee aliamua kufanya vile ili kupromote EP yake ambayo inakuja na nini, maneno mengi. Sasa sisi tunataka kufahamu kutoka kwako, long story short, what really went down?
Jambo alilofanya yeye nafikiri ni jambo la busara sana, na ni maamuzi ambayo ametumia akili kama mtu mzima. Sio, unanielewa? That means kwamba yeye mwenyewe amechoka. Yaani ukisoma the way alivyokuwa ameandika, it means yeye mwenyewe amechoka kuendelea kuendekeza mambo ya ki ambayo yapo kila siku ambayo hayana faida yoyote. Sijui unanielewa? Yaani mimi nikisoma na wewe ukisoma unaona kabisa huyu kachoka kuendeleza mambo ambayo hayamuingizii faida, hafaidiki na kitu chochote kile. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa hilo na nimshukuru pia kwa hilo, kwa sababu alinisaidia pia mimi, aliweza kuwaweka watu sawa kwamba mnachokifanya kiko hivi, kiko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So hiyo ni busara ambayo ametumia. Sijui unanielewa, ni akili pia ambayo ametumia kiutu uzima. So nimpongeze sana kwa hilo na namshukuru pia kwa hilo. Kama ameweza kufikia hatua hiyo ya kuweza kusimama na kwamba bana, sitaki kufanya upumbavu au sitaki kuelekeza 1 2 3 ambayo kiniingizii kitu chochote ambacho kinanichafulia brand yangu. Yeye mwenyewe aliona kabisa mambo yanayoendelea yanamchafulia brand yake yeye kama yeye, na maybe labda ana vitu vingi vya kufanya, so kwa nini aendelee kuwepo kwenye mambo ambayo hayamjengi, yanambomoa tu kila siku? Unajua sio vizuri kama wewe kila siku ingia tu kwenye page yako umepost picha nzuri umependeza, lakini watu huwa wanakutukana tu. Sio kila mtu anapenda kuona hiyo. Nashukuru Mungu watu walielewa na watu walijua kwamba okay, kuna 1 2 3 kinaendelea. Na wabongo unavyowaambia ndio hivyo hivyo wanavyochukulia. So ikawa nafikiri ikaeleweka kwa kila mtu. Yeah. Yeah, kwa hiyo ametisha kwa hilo, big up sana, salute.
Tunajenga familia, familia iliyojengeka. Huyu Tunda ana akili sana na ni mwema sana, anakufaa sana babangu, anakuficha, anakutunza.
Wanawake huwa na akili sana. Asilimia, unajua mwanamke ukijaribu kumuonyesha this way ni njia ambayo ina mafanikio, pita huku. Kama anakuheshimu akipita na anafanikiwa. Na mwisho siku ukiwaamini, kuonyesha kwamba mimi nakuamini wewe unaweza kufanya 1 2 3 4 5. Ile situation ya kuonyesha kwamba mimi nakuamini wewe na kijua kabisa bwana mimi bwana ananiamini mimi, huwa inawapa nguvu sana kuweza kufanya Mambo makubwa sana.
Lakini we bwana, wakati Young Dee kipindi kile ndo tukio imetokea, alikuwa akizunguka yani kwenye interviews nini, anazungumza fresh, yana noma, wala hafichi, yani yuko straightforward. Ila tukija kwa upande wako, ulikuwa ni mtu fulani umelay low, kimya, hutaki kuzungumzia, ulitusumbua sana refresh pia. Nakumbuka ilikuwa Mbeya ile show ya Gigy Money, ukatusumbua sana pale interview, utaki nini, chenga nyingi. Why uliamua ukae kimya? Kwa nini? Kwa nini ukuamua kureact? Kwa sababu yule, sisi kama tunafahamu, yule ni mwanamke wako, mpo kwenye relationship, right? Na kutokea skendo kama hiyo, expected labda ungezungumza kitu, especially baada ya Young Dee kuzungumza mambo mengi sana about you kwenye interviews tofauti tofauti.
Mimi na maisha yangu, naishi maisha yangu. Niko na Mungu wangu, namshukuru Mungu. Niko na watu wangu na kaka zangu na ndugu zangu. Yani I'm cool yani. Da. Mimi sina beef na mtu wala sitaki kugombana na mtu yani, no. That's why unaweza kuona mimi ni mtu fulani niko kimya tunaangalia huko huko. Nothing to say.
Lako la mwisho kwa Young Dee, ungependa kumwambia nini?
Anafanya mziki mzuri sana. Ni msanii mzuri sana. So Mungu amtangulie kwenye kazi zake. Aendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu bado kuna safari ndefu ya muziki. Tupo kwenye biashara ya muziki, so bless up kwake, namkubali. Yeah.
Mambo yake juu ya kumuhusisha mpenzi wako kwenye kazi zake, hii nayo ungependa kumwambiaje?
Alishaelezea kipindi hicho alipopost T, alielezea kila kitu, so nafikiri watu walielewa.
Wewe sasa ungependa kumwambia nini?
Blessing, yani mimi nimtakia blessing, it's a blessing, yani mtakia kila la heri kwenye kazi zake na Mungu amtangulie hata kazi zake anataka kuachia hizo zikubalike na zipokelewe na watu. Yeah. Kikubwa ni kufanya kazi nzuri, tufanye kazi. Tuachane mambo ya kugombana, kutupiana maneno, mimi nimtupie maneno, nitupie, no, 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 mimi sio sahihi. Singine unaweza kukosa baraka kwa vitu kama hivi tunaviaminia. No, tuishi maisha ya kawaida, tufanye kazi. Kila mtu apambane kadri ya uwezo wake, kila mtu haso kwa nguvu zake na Mungu wake. Mungu ndo mgawa wa riziki.
Lakini tuongee ukweli wa mambo. Pengine walikuwa wao wapo kwenye trend ya kutengeneza yale mambo. Tunda kukufahamisha, ndio maana walikuwa na hasira mpaka ukafikia hatua ya kuvunja simu ya Young Dee, au ilikuwaje?
Sasa hapo nishakwambia mimi I can, siwezi nikaongelea kitu chochote ambacho sitakiwi kuongea kwa sasa hivi. Yaani wewe unajaribu kuchokonoa, kuchimba ili uweze kupata content, lakini hakuna content kwenye swala hilo. Yaani siwezi nikaongea na sitakiwi kuongea kwa sababu sifahamu. Siwezi nikaongea kitu ambacho sikifahamu.
Wala ukuvunja simu wala ukuwepo kwenye tukio.
Siwezi nikaongea kitu ambacho sikifahamu. Nafikiri unanielewa. Tusiende huko sana mbali. Sitaki kutengeneza sasa mvutano, sio sahihi.
Either way, my people, sawa, huyo alikuwa ni WHOZU, and I'm so glad and I'm so happy to hear kwamba kijana mdogo kama wewe, unazungumza calm, ukidai kwamba unachohitaji wewe ni amani kati yenu nyinyi wawili, like you need peace and love. And ndo kikubwa ambacho inabidi kiendelee sasa hivi. Maisha yenyewe yako wapi? Maisha mafupi sasa hivi. You guys need to be, kuwa na peace tu kati yenu wawili. And sio mbaya kama mkiachia kazi ya pamoja, we would love to hear that. Okay, and it's a wrap for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Shukran za dhati kwako wewe ambao umechukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini shukran za dhati zaidi ziende kwa mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. Nikupatie habari njema kuhusiana na Jimixie bando ya kwake Vodacom inayokupatia wewe uhuru wa kujichagulia kifurushi chochote unachokitaka, kama ni MB, ni SMS au dakika, na ni kwa muda wowote unaojisikia, kama ni cha siku, wiki au mwezi, lakini pia kwa gharama ambazo unazihitaji wewe, kama ni cha 1000, kama ni cha 2000, ni cha 10,000, ni cha 5,000, ni juu yako wewe mwenyewe na mfuko wako. Jimixie bando inakupatia wewe uhuru wa kujipakulia mwenyewe, yani una uhuru wa kujichagulia kifurushi gani unahitaji. Haijawahi kutokea Tanzania. Vodacom ndo ya kwanza kufanya Jambo zuri kama hili naweza nikasema all you have to do, hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bundle. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini hiyo ni kwa upande wa Vodacom, ila nisingependa kuwa mchoyo wa fadhila. Mega shoutouts to Geo Store, ndo ambao amenivalisha na ndo ambao ananivalisha siku zote. Yaani ukimwona Aaliyah, ukimwona yani kapendeza nini, sifa nyingi, jua ni kutoka Geo Store. Wafollow kupitia Instagram page yao, wanatumia geo_store. Of course tutatag kupitia Instagram page yetu ya Wasafi TV, lakini moreover wanapatikana pale Kinondoni B. Katika bio yao pale kuna kila kitu, contacts zote, uka DM, sijui location unapatikana zote, unamaliza mwenyewe, alafu unapendeza na kutupia, kwa sababu mjini bana kupendeza ndo confidence, right? You already know. Ila pia nywele zangu, zimependezeshwa na Lizma Beauty. Kupitia Instagram page yake anatumia Lizma Beauty kama kawaida. Kwenye bio pale maelezo yapo ya kutosha, namba ya simu na simu moja tu, kila kitu kinakaa sawa, unapendeza. Actually warembo wangu, hizi ndo, the new trend. Kwa hivyo I'd suggest you go for it. Thank you so much. My name is Aaliyah. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi. Bila kusahau main refresh producers CB and Due Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Thank you.
Refresh. Powered by Vodacom.